What's up, my dear viewers? How are you doing today? I hope you're all doing very well. Hello. It's again a good opportunity for you and I to learn English. Kama tulivyo jifunza katika video iliyopita, kwanza nikusalimie habari za kazi, habari za mihangaiko ya mjini. Karibu tena kwenye chaneli yangu ya Mwalimu wa Kiingereza. Iwapo wewe ni mgeni, umevisit mara ya kwanza, umetembelea channel hii kwa mara ya kwanza, karibu sana. Hii ni channel ya watu wanaozungumza Kiswahili wenye lengo la kujifunza Kiingereza, either kujifunza tangu mwanzo au kujibrush, labda unajua kidogo lakini unataka kujibrush. Hata yule anayejua pia kuna mambo mengi ya kujifunza. Karibu sana. Lakini kabla sijakwambia leo tunajifunza nini, tafadhali bofya kwenye kengele hapo chini ujisajili, subscribe ili usiweze kupitwa na somo hata moja. Mwalimu wako mimi, Mwalimu Debora, nitakapokuwekea masomo mbalimbali. Karibu. Wasionifahamu, mimi naitwa Mwalimu Debora au Miss Debra, ni mwalimu wa Kiingereza mwenye uzoefu wa siku nyingi. Nimefundisha wanaojua Kiingereza, nimefundisha wasiojua Kiingereza. Kwa hiyo niko pamoja na wewe katika safari hii ya kujifunza Kiingereza. Hii channel ni kwa ajili ya kila mmoja anayefahamu na anayejifunza, wote karibuni sana. Tafadhali subscribe na usisahau kumjulisha rafiki yako na ndugu yako wakaribie kwenye channel yetu. Sasa leo tunakwenda kujifunza mwendelezo wa somo letu lililopita la utambulisho. Katika video iliyopita tulijifunza kuhusu kumtambulisha, kujitambulisha wewe na unapokutana na mtu mwingine ambao hamfahamiani. Sasa leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kumtambulisha mtu mwingine. Karibu sana. Sasa unawezaje kumtambulisha mtu mwingine? Unapomtambulisha mtu mwingine unamtambulisha mtu unayefahamu wewe lakini hafahamiki na mtu mwingine. Unatakiwa ufuate utaratibu kama kwenye lugha zetu nyingine. Kwa mfano Kiswahili, unapokutana na mtu labda uko na rafiki yako au uko na mjomba wako, uko na mzazi wako, uko na dada yako na kaka yako, unakutana na mtu ambaye mnafanya naye kazi au unakutana na mtu ambaye labda mlisoma naye. Sasa umeongozana na rafiki yako na wale wawili hawafahamiani, na ungependa wafahamiane. Lengo la kufahamiana kwa kawaida, la kutambulisha kwa kawaida ni unataka wale watu wawili wasiwe wageni tena kwa kila mmoja, ili hata kama wanaweza kuendeleza mazungumzo inakuwa rahisi, au wanataka kuwasiliana na vitu kama hivyo. Sasa kwa Kiingereza tunapotambulisha ni kama kwenye Kiswahili tu, hakuna tofauti yoyote. The difference is, tofauti ni kwamba kwa Kiingereza unapomtambulisha mtu tunatumia neno this is. This is. Kuna jinsi tofauti za kumtambulisha mtu. Kwa mfano Kiswahili unaposema labda mimi naitwa Maria, mimi naitwa John, alafu nakutana na Maria. Sasa nimeongozana na kaka yangu. Nimeongozana na kaka yangu anaitwa Abdul. Mimi naitwa John, kaka yangu anaitwa Abdul, tumekutana na Maria. Sasa Abdul na Maria hawafahamiani, nataka niwatambulishe kwa sababu hawajawahi kuonana. Kwa hiyo tumekutana na Maria, nitamsalimia kama kawaida. Kama ni asubuhi kumbuka masomo yetu yaliyopita. Kama ni asubuhi nitamwambia good morning Maria, this is my brother John. Tunataja uhusiano kati ya mimi na yule mtu ambaye namtambulisha na jina lake. Na kawaida katika utambulisho wa kawaida mahusiano ya informal, unakumbuka maana informal? Isiyo rasmi, utambulisho usio rasmi, yani wa kirafiki tu wa kawaida. Sio lazima kutaja majina yote, na nitasema tu hello Maria, this is my brother Abdul, eh? Au hiyo ni aina ya kwanza, this is, this is, this ni huyu, huyu, huyu ni, this is my brother Abdul. Kwa hiyo nitamsalimia Maria kama kawaida, hello Maria, this is my brother Abdul. Huyu ni kaka yangu Abdul. Lakini pia lazima nimtambulishe Maria kwamba na nimtambulishe kaka yangu kwa Maria. Mwambia hello brother au Abdul, this is my friend Maria. Abdul, this is my friend Maria. Au kama ni labda ni jirani yako, this is my neighbor Maria.
Namwambia kaka yangu Abdul kwamba huyu ni jirani yangu anaitwa Maria. Badala pia ya kusema this is my neighbor Maria, naweza nikasema hello, naweza kumwambia Abdul, this is my neighbor Maria, au Abdul, meet Maria, kutana na Maria, meet Maria. Okay, hiyo ni aina ya pili. Ya kwanza tunatumia this is, huyu ni kaka yangu Abdul. This is my brother Abdul. Okay. Na aina ya pili tunasema hello Maria, meet my brother Abdul. Meet, meet, M E E T, meet. Meet maana yake kutana na, kutana na kaka yangu Abdul. Au unaweza kuwa muungwana zaidi. Kiingereza tunasema kuwa polite zaidi. Unasema hello Maria, may I introduce my brother to you? May I introduce my brother to you? This is my brother Abdul. Yani naomba nimtambulishe kaka yangu. May I, ninaomba nimtambulishe kaka yangu Abdul. Hello Maria, may I introduce my brother to you? Sasa nataka niseme jina lake ni Abdul. His name is Abdul. Hello Maria, may I introduce my brother to you? His name is Abdul. Jina lake ni Abdul. Kwa hiyo Maria naye nitamwambia, Abdul naye nitamwambia Abdul, meet Maria, kutana na Maria. Au Abdul, this is my friend Maria. Au this is my neighbor Maria. Au Abdul, may I introduce Maria to you? May I introduce Maria to you? Sasa wale wawili umeshawatambulisha, kila mtu anamjua mwenzake anaitwa nani. Kwa hiyo cha msingi, na umetambulisha jina moja na mahusiano yao. My brother Abdul, my friend au my neighbor Maria. Wameshajua na majina. Kwa hiyo wao wataendelea na salamu za kawaida kwamba hello Maria, Abdul anamwambia na Maria anamjibu Abdul, hello Abdul, how are you? Au kuna ile salamu kama unakumbuka tulisema inatumika kwa watu ambao hawafahamiani. Unasema, hello Maria, how do you do? Na Maria anajibu hello Abdul, how do you do? Tulisema hii salamu mtu anapokuambia how do you do na unajibu how do you do. How do you do Maria? How do you do Abdul? Bas, ni rahisi kama hivyo. Wanaweza kusalimiana kutumia hello, hata wakasalimiana good morning Maria, how do you do? Kama ni mchana, good afternoon Maria, how do you do? Good evening Maria, how do you do? Salamu yoyote, kwa sababu sasa umeshawatambulisha na wanafahamiana. Okay. Sasa jinsi ya lazima pia Abdul aonyeshe kwamba anafurahi kukutana na Maria. Kwa hiyo atamwambia, ameshamsalimia, hello Maria, how do you do? Na Maria naye anajibu hello Abdul, how do you do? Kwa hiyo Abdul anamwambia Maria, nimefurahi kukutana na wewe. I'm glad to meet you. Au anaweza kumwambia I'm pleased to meet you. Kama tulivyoongea kuhusu somo lililopita. Hello Maria, it's nice to meet you. It is nice to meet you. Ni vema, nimefurahi au ni vizuri kukutana na wewe. Kwa hiyo Maria anajibu vile vile, lakini anaongezea neno too. T O O. Nice to meet you too. Au I'm pleased to meet you too. Kwa hiyo tukianza mwanzo sasa, mazungumzo yanavyoenda sasa. Hello Maria, how do you do? Sorry, nianza mwanzo kabisa kwenye utambulisho. Abdul, this is my friend Maria. Maria, this is my brother Abdul. How do you do Maria? Na Maria anajibu, how do you do Abdul? It's nice to meet you. Maria anajibu, it's nice to meet you too. Au Abdul, this is my friend Maria. Na Maria anajibu, sorry, na anaendelea, Maria, this is my brother Abdul. Oh, hello Maria, I'm pleased to meet you. Maria anajibu, hello Abdul, I'm pleased to meet you too. Na mimi pia nimefurahi, nimefurahishwa kukutana na wewe. Kwa hiyo Kwa mazungumzo hayo inakuwa tayari umeshawajengea mazingira ya kufahamiana. Hapo wanaweza wakaendelea wenyewe na stori zao, kwa sababu introduction imekwisha fanyika, simple. Nimeeleza hapo mwanzo kwamba unapotoa utambulisho watu wanaofahamiana, haina haja ya kuongea vitu vingi, jina tu na mahusiano yenu basi. Lakini kwa mfano ikiwa utambulisho wa kiofisi, remember official introductions, lazima utaje jina lake, utaje cheo chake labda, na vitu kama hivyo. Kwa mfano, hello, hello, maybe nimekuja na mfanyakazi mwenzangu kwenye ofisi yako na kutambulisha, eh? Hello John, meet my boss Peter. Hello John, meet my boss Peter. Lakini mara nyingi kama nilivyosema kwenye official greetings ni vizuri kutaja majina mawili. Nasema hello boss, meet my boss Peter Jamal. Hello boss, meet my boss. Oh, sorry. Hello boss, meet my colleague. Colleague ni mfanyakazi mwenzangu. Hello boss, meet my colleague Peter Jamal. Eh? Meet my colleague Peter Jamal. Jamal is a teacher at Msasani Primary School. Eh? Na bosi wangu atamsalimia, hello Peter, how do you do? It's nice to meet you. Eh? Kwa hiyo ni vizuri kutaja majina mawili. Eh? Kwa hiyo nitamtambulisha Peter kwa bosi wangu na bosi wangu kwa Peter. Okay? Namwambia boss, this is my colleague Peter Jamal. Jamal, Peter, this is my boss Ali Damji. Okay? So already they meet each other, they have met and they can talk and the conversation can continue. Mazungumzo yanaweza yakaendelea kwa sababu mimi nimeshafanya utambulisho. Asante sana kwa kusikiliza somo la leo. Asante kwa kuwa mfuatiliaji mzuri, umekuwa nami tangu mwanzo. Asante kwa kurudi tena kama wewe si mara ya kwanza kuja kutembelea chaneli yangu ya Mwalimu wa Kiingereza. Karibu sana, mambo mazuri zaidi yanazidi kuja, usikose. Kama huja subscribe, tafadhali kumbuka kusubscribe na uwataarifu wengine nao wapate kujifunza mambo mazuri. Karibu sana na kutakia uwe na muda mzuri mpaka somo lijalo tena. Bye bye. Cheerio.